Now welcome officially.
Mkurugenzi miradi wa kampuni ya Garware Bwana Deepak Mengnani alithibitisha hilo wakati wa mazungumzo yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali jijini New Delhi, India. Bwana Deepak alimthibitishia Balozi Seif kwamba wahandisi wa kampuni ya Garware iliyoanzishwa karibu miaka 8 iliyopita wana uwezo wa kujenga jengo la mikutano katika kipindi kisichozidi miaka 3. Amesema teknolojia rahisi inayotumika katika kampuni hiyo imewezesha wataalamu na wahandisi wake kuendesha ujenzi wa majengo tofauti ikiwemo hospitali, skuli, ofisi za serikali na hata taasisi binafsi pamoja na nyumba za makazi kwa bei inayomwezesha mtu wa kawaida kumudu kununua. Mkurugenzi huyo wa kampuni ya kimataifa ya uhandisi wa miundombinu ya ujenzi ya Garware alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba taasisi hiyo ya ujenzi imekuwa ikishirikiana na wahandisi waliobobea kutoka nchini Misri ili kuiwezesha kuwa na uhimili wa kimataifa. Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali amesema serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iko tayari kuandikia barua ya mwaliko ujumbe wa viongozi wa kampuni hiyo katika muda mfupi ujao ili kujionea mazingira ya Zanzibar na kuona hatua gani zinastahiki kuchukuliwa katika mwanzo wa kuelekea kwenye mpango wa ujenzi wa ukumbi wa kimataifa. Balozi Seif amesema Zanzibar imeshafanikiwa kwa kiasi kikubwa katika uimarishaji wa sekta ya utalii, lakini kinachokosekana kwa wakati huu ni uwepo wa ukumbi wa kimataifa unaotoa fursa kwa wageni na hata nchi rafiki kuelekeza nguvu zao za kufanya makongamano, mikutano na hata vikao vya kimataifa. Nikiripoti kutoka New Delhi, India, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.